Naam, nite Madema au Dr. Maganga ndugu zangu. Leo nimekuja na faida nzuri kabisa ya dawa. Na dawa hii unavyoiona, huu ni mchanganyiko wa miti 21. Nimelala nikaoteshwa nitengeneze hii dawa au niichanganye hii dawa. Na dawa hii inakwenda kusaidia matatizo ya watu, kuondosha shida na changamoto zilizoko katika maisha ya watu. Kuna watu wamefungwa kiliziki, kuna watu wamelogwa, kuna watu wametupiwa majini, kuna watu wanasumbuliwa na mizimu pamoja na majini. Dawa hii inakwenda kukusaidia kabisa. Lakini vile vile hata kama una chale ya kichawi katika mwili wako, ambayo chale hiyo inapelekea maisha yako inakuwa kama kuna mtu anakufata nyuma, kila unapojaribu kutafuta riziki na kuipata hiyo riziki huifurahii, imekuwa yenye kuja na kupitiliza. Hii dawa inakwenda kukuondolea chale hiyo mbaya ya kichawi. Lakini hii dawa licha kuitumia katika swala la mvuto, kwa sababu hii ni mvuto, unaweza ukaitumia mvuto kwenye biashara, kwenye mapenzi, vyovyote vile. Hii dawa ina uwezo wa kumrudisha mtu. Hii dawa ina uwezo wa kukuletea wateja katika biashara yako, hii dawa. Lakini pia unaweza ukaitumia kama kinga. Kinga kuzuia watu wabaya, wachawi. Unataka kumkamata mchawi. Kikubwa, pata mafuta ya kondoo mweusi, kisha itengeneze hii dawa kwa manuizi. Mtu yeyote atakayekuja kuchezea kwenye nyumba yako umkute asubuhi, unakwenda kumkuta. Hii dawa imetengenezwa na miti 21, ni kiboko kabisa. Dawa hii inatumika, unaweza ukaitumia kwenye kuoga, kuchoma na kujipakaa. Hii dawa ni nzuri kabisa, lakini pia unaweza ukajifukiza, ni nzuri kabisa. Kwenye mapenzi unahitaji kumwita mtu, itumie kuichoma. Oga na kuchoma kwa manuizi ya yule unayemkusudia, hazipiti kutwa tatu. Dawa hii ichomee chini ya uvungu wa kitanda, huyo mtu utakwenda kumpata kabisa na atakuja kabisa. Lakini pia unahitaji kuachanisha hii, chukua dawa hii ichome chini ya uvungu wa kitanda vile vile kwa kufarakanisha. Kama fulani umelala kwenye kitanda, naomba haraka sana uamke na utoke hapo ulipo. Atatoka, mwelekezee aje kwako na atakuja. Hii ni dawa kiboko, dawa mujarabu. Unasumbuka na matatizo ya kijini, ya kichawi, kinyota.